Sasa jambo ninalotaka kulizungumza mimi ni jambo ambalo kidogo litaonekana sio la kawaida. Kristo, jambo ambalo sio ambalo hamkuzoea. Wakati Mama Bikira wa Fatima anaingia jimboni Dodoma, kuna wakati naenda kumpokea kutoka Kintinku mpaka kuingia kanisa kuu, wakati tukiwa kwenye pilikapilika huko njiani, simu zikiwa zinaita huwezi kusikia. Sasa mimi nimetoka hapa naenda tunampokea mama, sikugusa simu mpaka tulipomaliza kumuingiza kanisa kuu. Na tulipomaliza kumuingiza kanisa kuu, sikuhangaika na simu mpaka niliporudi parokiani. Baadaye usiku naona miss call nyingi kutoka kwa mtu mmoja muumini. Muumini huyu anasali parokia ya Makole, ambaye hatujawasiliana naye kwa muda wa miaka 6. Hatujaonana kwa muda wa miaka 6. Lakini anasali hapo Makole. Nikaangalia ile miss call, nikaiacha, sikufanyia chochote. Kwa sababu kulikuwa kuna nini? Mbona amepiga sana simu? Basi nikaacha mpaka asubuhi siku ya pili, ambapo Mama Bikira Maria akiwa katika jimbo letu la Dodoma. Asubuhi asubuhi mapema ananipigia simu. Nikapokea. Nikamwambia, samahani, jana niliona miss call yako usiku, lakini nikaona ni usiku sana nisikupigie simu. Nikamwambia, ulikuwa unasemaje? Akaniambia, kwanza nina kitu kizuri ambacho utakipenda, nikikuletea utakipenda. Nikamwambia, kitu gani hicho? Akaniambia, leo kama upo nije sasa hivi ndio ukione utakipenda. Nikamwambia, basi njoo, nipo, ni asubuhi saa hizi. Muumini huyu hajawahi kufika hapa Swaswa tangia parokia imezinduliwa, lakini anakuja kwa mara ya kwanza. Alipofika nikamkaribisha ofisini, nasubiri hicho kitu alichoniambia nitakipenda. Akatoa karatasi kadogo, kana mfuko, kamfuko kadogo, akafungua, akaniambia, nimekuletea rozari. Nikamwambia, nimekuletea rozari. Wewe ungesemaje? Ungesemaje? Asante. Sasa ni kweli ningesema asante, lakini rozari sio kwamba ameniletea bure. Ameniletea, ananiambia ni kitu kizuri, utakipenda. Rozari hiyo anaiuza. Sasa nikasema hii ndio nitafuta tangu jana, miss call zaidi ya 10, na leo asubuhi mapema. Akaniambia, lakini rozari yenyewe sio ya kawaida. Rozari yenyewe sio ya kawaida. Nikamwambia rozari hii ni ya madini ya nini? Madini ya fedha. Mnahitaji kwa lugha ya Kigogo, rozari ni ya silver. Rozari ni ya, nikamwambia rozari ya silver. Kwa hiyo umeniletea bure ama? Akaniambia hapana, nimekuletea ili uinunue, ni kitu chenye thamani sana. Kwa kweli niliona haya ni majaribu sasa. Niliona haya ni majaribu. Nikaichukua, nikasema kwa nini mtu huyu anitafute leo? Hatujaonana miaka 6 iliyopita. Na ni kwa nini aje anitafute wakati huu Mama Bikira Maria anaingia wapi? Jimboni Dodoma. Nani mtaalamu wa madini hapa? Nani anafahamu madini ya silver? Hakuna. Anayefahamu pure silver? Hakuna hata mmoja. Aje athibitishe kama hii ni silver kweli au sio silver. Hakuna.
Hakuna hata mmoja mtaalamu wa madini ya silver. Hamna mwenye hereni za silver, mna za gold tu, mna za silver. Mtaalamu baba? Hakuna. Basi sasa mimi kwa vile na mimi sio mtaalamu pia, ikabidi ni sasa nikamwambia Rozari unaiuza sasa, unaniletea unaiuza bei gani? Nikamwambia najua Father, madini ya silver gramu moja. Unafahamu gramu moja? Nataka kusema habari za gramu. Gramu moja ni shilingi, gramu moja ni shilingi 10,000 gramu. Ehe, kwa hiyo akaniambia hapo ina gramu 55. Ina gramu 55. Ehe, wale mnaofahamu mahesabu, gramu 55 mara 10,000 ni ngapi? 550,000. Rozari inauzwa shilingi, sasa nikasema rozari 550,000. Haya sio majaribu. Ninafanya nini? 550,000 naileta wapi? Alafu kwa nini ije wakati huu? Ninatiwa majaribuni. Basi nikamwambia sasa mimi 550,000 sina, wala sikuwa nimejipanga kuchukua hii rozari. Akaniambia Father, wewe chukua tu, alafu utafute hiyo pesa unipatie. Lakini ukiangalia ni rozari kweli ya Kanisa Katoliki na msalaba na kila kitu. Rozari imetengenezwa kwa mtindo wa Kanisa Katoliki.